Na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Mbele yako ni moja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Naweza nikasema kwamba underground ambao wanafanya poa sana, kuna kazi nyingi ambazo tayari ameshazifanya binafsi. Tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mziki wake ambao anaofanya na mambo mengine ya kimaisha, na kama kuna kitu ambacho mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV unafahamu, unatamani kukifahamu kupitia kwa msanii wetu, unakwenda kusikiliza. Mzee, inakuwaje?
Bana fresh.
Mambo yanaenda?
Ah, fresh anaenda.
Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, unatamani wafahamu nani ambaye anamwangalia muda huu?
Yaani
Kwa wale ambao wanakuangalia muda huu na wakufahamu, wanatamani wafahamu nani ambaye wanamwangalia.
bwana, mimi naitwa Bad H. Bad H kwa maana kwamba wanayemtizama kwa sasa ni Bad H. Ndio.
Unajaribu kuzungumza kwenye simu ukaniambia kwamba unaimba, Unaimba, una baadhi ya nyimbo tayari umeshafanya. Huenda watazamaji wakataka wajue msanii gani ambaye tayari umeshafanya naye kazi na kazi ipi na ipi ambayo umeshawahi kuifanya.
Ziko nyingi ambazo zimetoka na bado ambazo sijaziachia na zipo, na ni wasanii baadhi ambao tayari kazi zao nishaziachia pia nilizokuwa nimefanya nazo, akiwemo Tundamani, akiwemo na Hamadai yule wa Zemafiki, pia nilikuwa nimefanya nao kazi. Ndio.
Tunda huyu huyu?
Tunda huyu huyu Tundamani.
Tundamani mwenyewe.
Ndio.
Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyofanya muziki wako mpaka sasa, changamoto kubwa unavyohisi ni nini?
Changamoto zipo ni nyingi, tena ni nyingi tu, ila siwezi kuzielezea sana kwa sababu unaweza ukaongea vingi kwenye mambo ya ufanyaji wa sanaa ukawa unavunja moyo hata wengine ambao wanaisogelea nafasi fulani. Kwa hiyo inabidi tukae aste aste, yani kawaida tu kimtindo, ili tuweze kuona nafasi. Changamoto ambazo utakuta unahitaji kufanya kazi na mtu kama jinsi ambavyo tumefanya na watu wengine, lakini ukamhitaji mtu mfanye, utakuta kama jinsi ambavyo wengi wanalizungumzia ile swala la kutoleana shavu, yani company, kusapotiana. Support ya watu katika kufanya kazi nao inakuwa ni ndogo, ila ni swala la kawaida kwa sababu kila mmoja ambaye anapita kwenye swala la sanaa analitambua hilo. Ndio.
Nilijaribu kutembelea kunako mtandao wako wa YouTube kuona zile kazi ambazo binafsi umezifanya. Kazi yako ya mwisho ni Mwana Unaitwa Inama, moja kati ya kazi ambayo imesimama, kazi ambayo imefanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Binafsi ningetamani nifahamu mapokezi yapoje kwa jamii mara baada ya kutoa au kabla hujatoa ile nyimbo na baada ya kutoa, jamii imekupokea vipi? Kuna chochote ambacho kimekubadilisha kupitia ile nyimbo?
Ya, ni kweli jamii imenipokea vizuri na wimbo umepokelewa vizuri na unazidi kupokelewa na unazidi kuonekana. Na walikuwa hawajanijua waliweza kunifahamu kupitia ile kazi, basi walifurahika na mimi na waliniona kuwa ni mtu ambaye naweza kufanya. Na vile nilivyofanya basi nazidi kuhakikishia kuwa nahitaji kufanya na ninafanya. Ndio.
Tayari tumeshamaliza 2023 na Januari 2024 tumemaliza. Tupo kwenye Februari mwezi 2024 rasmi. Nataka nifahamu maisha yako ya mziki, tutarajie nini kwenye huu mwezi, kwenye huu mwaka 2024, mwaka mpya kabisa?
Matarajio yako mengi na ni mengi sana kwa sababu mimi ni mwanamuziki na nahitaji kuyafanya makubwa ambayo wanayafanya wenzangu wanamuziki walioanza toka mwanzo. Kwa maana nina audio ambazo ziko mkononi kadhaa ambazo sijafikisha masikioni kwa watu wanaopenda sikiliza muziki. Pia niko kuandaa video ziko mingi ambazo natakiwa niweze kuziachilia na bado sijaziachia. Hivyo nadhani katika huu mwaka mengi nitayafanya atakaweza kufanya watu wafurahi na kunitambua zaidi.
Kuna msanii yote mkubwa ambaye naye ananukia kwenye nyimbo zako, collab zako zinazofuata?
Wapo wengi na si mmoja, sababu nahitaji kufanya makubwa, ila siwezi kumtaja ama kumuongelea yoyote ambaye yupo kwenye kolabo ambayo haijaachiwa, kwa sababu yani si unajua kuna mkanganyiko unaweza ukatokea ukasababisha ngoma haijaachiwa na ulishawaambia watu kwamba fulani umefanya naye kazi, ikawa kama kuvimba na kujiona wewe unaweza ukatengeneza hiki na kile. Kwa hiyo itakapofika muda husika mimi nitakwenda kuachia na watu wataona kile nilichokuwa nikizungumza.
Sawa, kwa kare yako ya mziki ama kwa unavyofanya mziki una muda gani sasa?
Hapo sijapata kuhesabu nafasi ya miaka toka nimeanza kufanya, lakini nadhani toka mwaka 2016 nimeanza kurekodi na kazi zangu nimeanza kuziachia mtandaoni, hivyo zipo mpaka sasa na zinaendelea. Zinaendelea kuachia.
2016 mpaka 2024 takriban kama miaka 7 miaka 8 hivi.
Inaweza ikawa iko hivyo, ijapokuwa sijafanya research faster, ipo hivyo.
Kwa jinsi ambavyo kwa kipindi hiki ambacho umefanya unahisi umefika nchi ya hadi kidogo ama umefikia pale ambapo ulipokuwa unatamani kufika?
Naweza nikasema bado, kwa sababu si muda wote nilikuwepo niko kufanya hicho kitu. Kuna muda unaingia kutafuta maokoto kwa upande mwingine, kuna muda unaingia ukipata unafanya, kwa sababu mimi sio mwanamuziki mkubwa sana, ila naelekea kwenye ukubwa, nadhani Mungu anajali hilo swala. Ndio.
Wewe ni miongoni mwa waumini ambao wanaamini mziki bila kiki hakuna mziki.
Kwamba
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini bila ya kiki, yaani mziki na kiki vinaendana.
ni kweli naamini mziki na kiki vinaendana. Naamini hilo swala pia.
Ulishawaza labda kutengeneza kiki ama ulishawahi kufanya kiki ndani ya kipindi hiki cha miaka 7 8 ambayo umedumu ndani ya mziki?
Hapana, hapana, ila naamini kiki inajitengeneza yenyewe baada ya jambo fulani, si kama zile za kuandaa. Ina maana kama kunayo kitu imesababisha niweze kuonekana kwa mfumo wa kiki, basi ije yenyewe direct, sio mimi niitengeneze. Hiyo ni kitu ambayo naona si nzuri kwangu, ni kama nahitaji nionekane katika nafasi kubwa, basi nionekane kupitia kazi yangu nayoifanya na si kiki.
Kwa mziki ambao unaofanya, role model wako ni nani?
Kibongo bongo naweza nikasema bado sijamuona wa kumkopi, sababu mimi napenda mziki wa nje sana. Labda tungemzungumzia hata marehemu Michael Jackson, ndio mziki wake napenda, na hiyo inapelekea kushindwa kutengeneza mziki ule naotaka sana, kwa sababu hapa nyumbani wengi hawapigi ule mziki sana.
Hebu subiri, Tanzania kuna wasanii zaidi ya milioni. Kweli hakuna mtu yoyote ambaye unatamani level ambayo alofika na wewe ufike? Yaani ukimwangalia unasema kwamba huyu anavyofanya kama mimi, hakuna?
Mafanikio ya mtu unaweza ukayatamani kwa sababu ndo njia za upambanaji. Lakini mimi kama mimi nikisema nitembee kwenye mitembeo ya msanii fulani kwa maana ndio mtu ninayemkubali hapa Tanzania, naweza nikasema hapana. Siongei hivi kwa yani kwamba watu waweze kuniona kuwa na vimba ama naringa. Hapana. Ila naongea hivi kwa sababu kitu ambacho nakipenda kwenye mziki hapa nyumbani viko vingi watu wanafanya, lakini energy ya mziki wangu mimi mwenyewe binafsi vile umekaa kwenye kichwa, mimi napenda sana ule mziki wa nje. Kwa hiyo ndo nafanya kitu kama pop fulani, ndio kitu mimi naelewa zaidi shewangu.
Sawa. Sasa hivi mziki wa Tanzania design kama umekaa kimatabaka, mziki wa Tanzania umekaa kimakundi makundi. Kuna makundi, kuna Team WCB Wasafi, kuna Team Kings Music, kuna Team Konde Gang, kuna HARMONIZE, inamaanisha kuna Diamond, Alikiba sambamba na HARMONIZE. Binafsi nataka nifahamu kwenye hawa majiant watatu wa mziki Bongo, yupi ambaye unahisi kwamba ni mtu ambaye wewe unamkubali binafsi?
Mimi kwa upande huo naweza nikakubali upande wa Diamond kwa maana ni WCB, kwa sababu ndio sehemu ambayo inasababisha mziki wetu Tanzania kuonekana sana sana. Lakini ukiniambia mahali ambapo naweza kupenda kufikiri na kusikiliza sana mziki wao, nitasikiliza hapa kwa Kings, sababu ndio kuna design ya mziki kidogo haina ambayo mimi naweza nikafurahika nao.
Mafanikio ambayo amefikia Diamond sasa hivi utamani kufikia?
Yanatamaniwa na kila msanii.
Kila msanii, maisha ambayo Diamond anaishi sasa hivi utamani kuishi?
Yaani hiyo ni kila ndoto ya msanii anatamani kufika pahala ambapo labda Mondi amefika.
Kwa nini unaniambia wewe masuala ya kiki kiki utamani, lakini kila kukicha tunaona Diamond yupo na Zuchu, kumbe hawana mahusiano, Diamond kafanya hiki, ufikiri kufanya vitu kama hivyo?
Nje ya mziki kuna maisha. Sasa mimi nipo ndani ya maisha sehemu zote mbili, ndani ya mziki na nje ya maisha. Yaani ya mziki inamaanisha kwamba Diamond pale alipo si sana kwa asilimia yuko nje ya mziki, yule yuko ndani ya mziki zaidi. Sasa mimi niko pande zote mbili. Kwa hiyo si muda sahihi wa kufanya labda kiki, na ndio maana nikakwambia ikibidi ziwepo na zitawepo tu, na kama hazitowepo basi zitakapofika zitafika. Ila mimi nafanya kwanza kazi, watu waone kwanza kazi, wakubaliane na hii kitu ambayo mimi naifanya, kisha haya mambo mengine yanatokea tu. Ndio yanatokea tu mkubwa.
Miaka 7 kwenye game, nani ambaye unahisi bila yeye usingefika hapo ulipo?
Hapo bado labda nitoe saluti kubwa kwa mwanangu sana, ni ndugu yangu sana, labda Msajigwa, producer wangu mmoja kitambo sana ndo alonifanya mimi nikasogea na kupiga hatua ya kufanya, yani uwezo wa kutambua mziki sana yani hivyo tu Msajigwa ndo naweza nikasema ni mtu ambaye alifanya kitu mimi nikajiona mimi. Yeah.
Kuna mtu labda anatamani siku afanye collab na wewe ama akutafute, gharama zipoje? Kwa unaweza ukajiona kwamba wewe ni underground ila kuna watu ni wadogo zaidi yako, ama unaweza kuona kwamba huna kitu ila kuna mtu anatamani hiko kidogo ambacho ulichokuwa nacho. Kuna mtu anatamani afanye kitu na wewe, unamwambiaje?
Mimi sijaweza kusema na kufikiri kufanya jambo mbovu, maana hilo nalichukulia mbovu. Kitendo cha kuvimba kwa mtu ambaye tayari unaona na kuhitaji si kitu kizuri. Kwa hiyo mwenye anaona ni sehemu sahihi ya yeye kufanya kazi na mimi, mimi natoa ruksa. Natoa ruksa, nafanya kazi na yoyote, nafanya kazi popote. Kwa maana kwamba hakinihitaji yoyote, ni ruksa kuweza kunitafuta na tunafanya kazi.
Kuna msanii yote mkubwa ulishawahi kumtafuta kwa ajili ya kufanya kazi akakuvimbia?
Hii inatokea, simaanishi mimi au nikaongea nitakuwa naharibu nafasi, lakini hakuna ambaye sio hilo swala kwa msanii yoyote yule. Ina maana hata hapa nilipofikia mimi nina uwezo wa kumkataa mtu, kumwambia oya hapana, lakini si kitu kizuri kwa binadamu, kinafasi ya sanaa. Ni bora uoneshe ulichokuwa nacho kwa mwingine pia kimpe nafasi. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naamini.
Mimi nataka nifahamu wewe binafsi kwenye harakati zako. Umeniambia kwamba umefanya kazi na Tundaman, umefanya kazi na Amadai. Kuna watu wote msanii mkubwa ambao ulishawahi kumtafuta akakuvimbia?
Ndio maana nimekuambia kwamba hakuna ambaye halitambui hilo ambalo umeniuliza, isipokuwa siwezi zungumza labda nani alivimba nani alivimba. So unayekuwa unawapanga waweze kufanya kazi na wewe wanakuwa ni wengi, matamanio ya msanii kufanya kazi na mtu yanakuwa ni na watu wengi, lakini sio wote unaweza kuwapata. Kinachosababisha kuweza kuwakosa pamoja na shida ndogo ndogo kama hizo ambazo umeniuliza mimi. Kwa siwezi kuongelea ni nani alifanya hiki kwangu, ikoje labda ile siwezi kuiongelea sana ile, isipokuwa mimi kama mimi binafsi naamini ukipambana kufikia nafasi fulani unafika. Unafika.
Sawa, zungumza na watu ambao wanakutazama muda huu, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya, unataka uambie nini?
Mimi nawaambia tushikamane, tupambane na tuweze kusaidiana, kusapotiana kwenye mziki, hasa kwa wasanii wenzangu na hata mashabiki waweze kufanya vitu kwa kufikiri nafasi ya mtu mmoja na mwingine. Usifananishe kipaji, usifananishe uwezo, na kazi zipo zinazidi kuja. Nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Piga Gitaa, haina hata wiki mbili, ila inazidi kuja na video yake naitengeneza hivi karibuni na kuona niiachie. Hicho ndio kitu ambacho wanaweza kakiona kwa sasa na watarajie vingi vizuri vinavyoweza kuja hapo mbele.
Sawa, naomba nikuulize swali dogo tu. Tupo kwenye mwezi February, mwezi wa mahusiano, mwezi wa Valentine. Wewe binafsi huwa unatumia kigezo gani katika kutafuta mpenzi?
Kwa sasa siwezi zungumzia swala la kuweza kumtafuta mpenzi likoje, lakini hiyo ni kitu ambayo inakonga moyo. Itakapokonga moyo, nadhani unaweza ukawa na mahusiano na mtu ambaye na yeye pia ni nafasi yake sahihi kwako wewe kaiona.
Mimi nilikuwa nakuuliza kama kijana, kama mwanaume, unapoona mwanamke hivi pap, wewe unazingatia nini kwamba yule anafaa kuwa wangu?
No, sio pale mwanzo tu napomuona naweza nikawa hivyo. Nyingi zinakuwa ni tamaa kwa vijana ama kwa watu baadhi, lakini ukweli wa kumtafuta mtu sahihi wa kuweza kuwa naye kimahusiano, nadhani pale nafsi itakapokuwa imeona sehemu sahihi, unaweza ukafanya naye ukawa naye katika mahusiano.
Yaani umeruka mitego.
Hapana, sijaruka mitego, hii ni ukweli. Huwezi ongea kitu ambacho unaona hiki kimetoka nje ya usawa wangu mimi. Kwangu mimi siwezi kuliongelea hilo swala.
Sawa, kuna wale ambao labda wanatamani wa support, labda kuna nafasi hiyo.
Yaani siwezi kabisa. Nafasi ipo na ni kubwa tu kwa yoyote mwenyewe anahitaji kufanya kazi na mimi, kama nilivyosema mwanzo, anafanya kazi na mimi, sababu mimi kazi zote ambazo nimefanya mpaka kupika hapa saizi nimejisimamia mwenyewe. Nimejisimamia mwenyewe, najipambania mwenyewe, nahitaji kufika mbali nikiwa mwenyewe, kwa maana sina mtu ambaye anazuia lolote juu yangu mimi juu ya sanaa. Ndio.
Sawa, jinsi ya kukupata mashabiki, ngoma zako zinapatikana wapi, jina gani, waambie chochote ambacho unatamani uambie.
Mimi nachoweza kuwaambia ni kwamba wazidi kutoa sapoti, kunipokea mtu mpya labda aweze kunionyesha upendo, niweze kuwafanyia vitu vingi vizuri vikubwa, tuweze kufurahi pamoja. Mimi kama mimi popote napatikana kwa jina la Bad H. Ukinisearch kwa mfumo huo nadhani utanipata na kazi zangu utaziona, na hata ukinitext nadhani nitakujibu kwa wakati. Tutaongea kuhusu sanaa na mazingira yatakuwa safi kabisa, wala kero haitaonekana kabisa, haitaonekana.
Yes, bwana, ni mazungumzo salama na halali na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni ama kwa sasa. Jamaa anajulikana kwa jina la Bad H, msanii wa Bongo Flava. Hebu mimi nikuombe tu kupitia mtandao wa Instagram nenda kamfollow, anapatikana kwa jina hilo la Bad H. Pia unaweza kwenda kwenye mtandao wa YouTube, anapatikana kwa jina la Bad H TZ. Kwenye social media zingine kama Twitter, jina ndo hilo hilo. Usisahau kunako ma Spotify, ma Boomplay, tayari na nyimbo zake ameshaziachia. Nenda ka show love, nenda ka support. Ila kubwa zaidi kwa hiki ambacho amekizungumza, kama kuna lolote ambalo unaamini unaweza ukasaidia, unaweza ukasupport kwa namna moja ama nyingine. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.